Maana ya maandalizi ya mechi ya mchezo wa kesho yamekaa vizuri, kwa maana wachezaji wote 28 wa Simba Queens wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kikubwa ni kwetu sisi walimu kuchagua wale ambao wataweza kuwakilisha wenzao kwa kile ambacho wamekifanya mazoezini, lakini vile vile kutokana na kile ambacho wamefanya katika mechi zilizopita. Ni mechi nzuri, ni mechi yenye mvuto, ni mechi ya kila timu ambayo inahitaji kufikia malengo yao. Nafikiri Yanga wako vizuri, wanapambania malengo yao, na Simba pia tuko vizuri, tunapambania malengo yetu. Kwa kikubwa ni wapenzi wa soka wa jiji la Dar es Salaam, hasa wa Simba na Yanga, waje support timu zao za kike na kuwapa morali, kwa sababu tunaamini wao wanasema kwamba ni washabiki wa 12. Kwa yale mengine watawaachia walimu na wachezaji kutimiza yale ambayo tunahitaji sisi kama Simba katika mchezo wa kesho ni pointi 3.
Yanga Princess ambayo mnakwenda kukutana nayo kesho, naamini ina tofauti na Yanga Princess ambayo mmecheza nayo katika mara mbili bila shaka msimu huu kwenye mechi ya ligi mzunguko wa kwanza na ile ambayo mmecheza nayo kwenye ngao ya jamii. Pengine kuna mabadiliko yote ya kiufundi ambayo yamefanyika na nyinyi kabla ya kwenda kukutana na Yanga?
Akikuwa sisi tunaangalia mechi ya mwisho tumecheza vipi katika ligi, kwa maana tulicheza na Baobabi Dodoma, tumeweza kupata ushindi wa magoli mawili. Kwa hiyo tunaangalia pale kwa maana mazuri na mapungufu. Alafu baada hapo tunaangalia Yanga kipindi ambacho tumecheza nao kwa mazuri yao na mabaya yao kwa kipindi hicho ambacho tumecheza nao. Lakini vile vile tunafuatilia katika ligi ambayo inaendelea, kwa maana pia wao wanafanya kitu gani ambacho kibadilika. Kwa hiyo mimi nasema ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, yenye mvuto, yenye ufundi zaidi, lakini kikubwa ni wachezaji wa Simba na Yanga kwa kuweza kutimiza kile ambacho walimu wamewafundisha. Lakini kwa upande wa Simba Queens naamini kabisa kwamba wachezaji wangu wako vizuri kitimamu, kwa maana kwa akili, lakini vile vile kwa maboresho ambayo tumeyafanya hivi sasa, lakini pia kwa maandalizi ya mchezo husika, naamini kesho tupatie kile ambacho tunakihitaji, kwa maana malengo yetu sisi katika msimu huu ni kuchukua ubingwa. Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa ajili ya draw au kufungwa, tunatakiwa tushinde. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kushinda.
Kuna wachezaji wote ambao pengine kesho wanaweza kukosekana kwenye mchezo huo?
Na bahati nzuri katika miaka yote ambayo tunakutana na hizi timu kumekuwa kuna dosari dosari, wachezaji kadhaa wanakuwa wapo kikadi, magonjwa, lakini kwa msimu huu au kwa mechi ya kesho wachezaji wote wa Simba Queens wako vizuri na wako tayari kuwakilisha kile ambacho tunakihitaji katika siku ya kesho.
Maneno ya kocha hayo, ndugu zangu, nakaribisha maswali. Any questions? Kiswahili na Kiingereza tunaruhusu.
Mambo mmekuwa na namba nzuri kwenye ufungaji kwa maana umeshinda bao nyingi kuliko majina yoyote kwenye hii michezo.
Safi.
Imeongeza chochote kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Wanasema mpira haina historia, historia inabaki katika makaratasi, lakini katika uhalisia ni kiasi gani umejipanga kutokana na mchezo husika. Kwa maana hicho kilichopo tunakiweka kapuni, lakini tunachoendelea mbeleni kwetu kama tumejiandaa vizuri na timu ipo vizuri, naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ni mvuto, ni mechi ambayo itakuwa nzuri. Lakini kwa upande wa Simba nahakikishia kwamba tunahitaji pointi 3 sana katika mechi ya kesho na mechi nyingine zote ambazo tumejiwekea malengo yetu, kwa maana ili kufikia malengo ambayo tunahitaji ni kupata pointi 3. Hatujalishi tumekutana na nani au yupo nani ana ubora kiasi gani, tunachohitaji sisi ni pointi 3.
Swali lingine? Sawa, asante coach. Nafasi kwa mashabiki wa Simba Queens, pengine una neno lolote la kuambia?
Mimi niseme kwamba washabiki na wapenzi wote wa Simba kwa mkoa wa Dar es Salaam na wale kwa pembeni, matarajio yao makubwa ni kuona Simba Queens inaenda kufuta kile ambacho kimetokea kwa kaka zao. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa na wao sasa ni wakati wa kuweza kuja kuangalia mpira wa kesho, kusapoti wadada Simba Queens, kuwapatia kile ambacho kinahitaji, kwa sababu sisi tunasema tunakuwa hatuna show mbovu, wanasema Waswahili, hatuna kazi mbovu. Kwa maana hiyo, kwa kesho wapenzi wote wa Simba na washabiki wa Simba, lakini na wana michezo kwa ujumla, waje Chamazi kuangalia burudani ya wadada, kwa sababu mpira wa wanawake nafikiri unaendelea kukua siku hadi siku. Nao pia wawe mmoja wapo wa kuendeleza hicho ambacho kinaonekana katika mpira wa tasnia ya Tanzania katika upande wa wanawake.
Basi asante coach.
Shukrani sana. Captain.
Tayari. Vai, karibu. Tumemsikia kocha kwa upande wake akizungumza makubwa ambayo ameyafanya kwenu nyinyi kama wachezaji. Nyinyi kama wachezaji wenyewe pia mnautazama vipi mchezo huu ukiachana na yale ambayo mnazungumza na viongozi wenu kila siku?
Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika mahali hapa salama. Cha pili kwa wachezaji wangu wote wana morali kwa mchezo wa kesho na hatuna majeruhi. Na sio kwamba mchezo wa kesho tu tumejiandaa, sisi tumejiandaa kwa ligi. Na ligi ina timu 9. Sisi tumejiandaa kwa yoyote yule ambaye tutacheza naye. Tumepanga kupata pointi 3.
Maswali?
Right, Wewe ni beki wa eneo la ulinzi, unaenda kucheza na timu ambayo kwenye namba za kufunga zimekuwa ni chache sana, tofauti na nyinyi namna ambavyo mmekuwa mkiruhusu nyavu zenu kutikisika. Kama safu ya ulinzi, nini ambacho unakitarajia kesho kuelekea katika hiyo dabi?
Katika mchezo wa kesho, kwa makosa ambayo yametokea katika mechi ambazo zimepita, kwa mchezo wa kesho hayatatokea kwa sababu walimu washafanya kazi katika uwanja wa mazoezi.